Kuna vitu vingi ukiangalia namna ambavyo mechi ilikuwa inachezwa, kuna kumiliki mpira kwa kufanya vitu vya kawaida, alafu kuna kuto kumiliki mpira lakini kufanya vitu vya msingi. Ukiwatazama Uganda kuna nyakati ni kama walikuwa hawadili sana na umilikaji wa mpira na umiliki wa mpira uwanjani. Walichokuwa wanadili nacho sana ni kufanya vile vitu kwa vya msingi wavifanye kwa wakati ambao unatakiwa bila kujali kwamba either wanashambuliwa au wanashambulia wao. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza, walichokuwa wanakifanya kipindi cha kwanza ni kupunguza distance kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine ili wawe na urahisi wa kupokea mipira kutokea kwenye eneo lao la chini. Maanake wakati Stars wanashambulia, wahakikishe kwamba wanavyokuja kwenye low block pale wazibe kuanzia kwenye eneo la kiungo na washambuliaji wapunguze distance ambayo itawapa ugumu Taifa Stars kutengeneza nafasi, kitu ambacho walifanikiwa vizuri sana. Wakapunguza ile distance, lakini wakahakikisha pia wakati wanapunguza ile distance wanaweka pressure kwenye mpira, na pale ambapo wanaumiliki huo mpira wanapiga zile pasi za haraka haraka. Kipindi cha kwanza wakafanikiwa kutengeneza utulivu kwenye eneo lao la ulinzi, wakafanikiwa kuifanya Stars kuwa timu ya kawaida kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio maana uko unaangalia Stars kwenye kipindi cha kwanza, pamoja na kwamba walikuwa wanapita zaidi kwenda mbele, lakini still walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi ambazo ni clear. Nafasi nyingi ambazo walikuwa wanazitengeneza, nafasi ambazo bado zinahitaji ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukija kwa wachezaji wetu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja individual, wachezaji wetu wengi wanakosa tactical awareness. Kama wanaikosa tactical awareness ni ngumu sana zile nafasi ngumu ambazo zinatengenezwa kuziconvert kuwa magoli. Huwa mara nyingi wachezaji ambao wameimarika sana kwenye tactical ndio ambao wanakuwa na uwezo wa kutumia uwezo binafsi kwenye kuscore. Lakini unaona kutokana na changamoto ambao tuko nao sisi kwa wachezaji wetu wengi hawana tactical awareness, unaona wamepata shida kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kufunga goli kwenye mchezo dhidi ya Uganda, hasa kwenye kipindi cha kwanza.